Nini kinachokufanya utoke huko ukimbie uvuke? Uone barabara hii? Mama yako ana mimba eh? Kwamba ukifea anazaliwa mtu mwingine. Si ndio? Wewe kiziwi au? Nakuuliza wewe.
Bibi! Bibi! Bibi mjomba.
Kafanyaje tena?
Bibi mjomba.
Kafanyaje? Hebu nieleze kwanza taratibu, hebu tulia taratibu, hebu nieleze kuna nini huko nyumbani? Eh? Maana mimi nimetoka nimekuacha salama tu, kuna nini? Hebu niambie kwanza.
Bibi mjomba kule juu.
Kuna muda unakaa unajiuliza maswali alafu unakosa majibu. Haya maisha yamekuwa ni changamoto kwangu, kila ninachojaribu inashindikana. Mama yangu, samahani sana. Mjomba wangu, samahani sana. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ndoto yangu nahisi kwamba imepotea, ndoto yangu
Wa vipi hapo sister?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Wapi?
Kwani hapa si ni njiani?
Kwani kukuuliza mimi kuna ubaya au vipi? Mimi msamaria mwema kama wasamaria mwema wengine. Huku unaenda wapi?
Naenda nyumbani kwangu.
Sema nini?
Mm.
Mbona mapepe? Shida na simu hiyo.
Simu?
Nipe simu hiyo.
Kwani ya kwako?
Wa mbona mambo unataka wewe mengi tena hapa mtaani? Naomba simu hiyo. Naomba simu hiyo. Wewe mchumba unachukulia poa au sio? Tatua. Oa, tatua. Tatua.
Baba.
Kwema.
Kwema baba.
Shikamoo.
Habari gani?
Ah, njema tu mzima.
Mzima, salama?
Ah, salama.
Karibu.
Bwana, kipindi nakuja baba, nusu nusu nikutwe na changamoto.
Changamoto gani?
Ah, si bado kidogo nimgonge mtoto wakati naingia katika kijiji hapa. Hey, ametoka alikotoka huko, nusu nusu aingie kwenye tairi. Nikajiuliza tena balaa gani nataka kunikuta? Eh? Au ndo nakaribishwa?
Ah, hapana baba. Lakini salama.
Ah, nashukuru Mungu ni salama. Ila tu hiko ndo kilitaka nitokee katika kijiji chetu.
Basi kama salama, jambo la kushukuru. Karibu sana baba.
Haya sana.
Kevi mwanangu.
Una stoko kidogo hapa? Mwenye ndani stoko hamna, nimeenda kwa mwanangu kufuta mzigo nimekosa. Nimerudi hapa nimeingia ndani mwangu stoko tena kwa hamna, ndio nimekuja na hapa nivute sigara mdogo wangu kwanza nipate akili hapa nitaingilia. Labda uniambie kuna jipya gani?
Baba mpya zipo Arifu.
Na ndio uko sagi chuga ukakaa mtaani hapa unakosaga mpya.
Ah babu eh. Nipita hapo chini hapo road hapo.
Eh.
Pale kama hujafika mara mama pale chini pale.
Ndio hapo nyuma hapo.
Eh.
Eh, sahihi.
Sasa ile kutana naye baba. Siku unamjua umbo huyu umbo tunamanya huyu umbo.
Mbwa udogo.
Eh, ah baba eh. Kapita mara mama si atoke wapi huko? Kampiga baba ni kabari la kwenda Arifu.
We.
Kampora simu na kipochi chake, yeye akayea. Wewe, yaani kasema baba yani kama ingekuwa ni kweli baba wakafukuzia nyama kadafu. Ah baba angepigwa seri yani kwangu mimi ni my flag no man.
Au sio?
Ah wewe, unajua kiasi kwa anakuja hapa ananipokonya pokonya vimia mbili vyangu mara buku yani.
Sema yule pale mtoto umeona yule? Yule dogo anazingua yule.
Mwanangu Kevi, kitu gani kimekusababisha mpaka unataka kutoa uhai wako? Unachukua maamuzi magumu namna hivi mwanangu, unataka kuniacha mimi peke yangu eh? Baba, nimekukosea nini eh? Nimekukosea nini baba? Niambie nikuombe radhi babangu. Nini nilichokukosea mwanangu?
Samahani sana mama yangu. Nimejitahidi sana mama yangu kuificha hii aibu, lakini nahisi imeshindikana. Mimi mwanao nahisi nimekukosea sana mama yangu. Nimekukosea sana mama yangu. Umenisomesha kwa gharama kubwa sana. Umeuza kila kilicho chako mama yangu kwa ajili mimi mwanao nisome ili nije kuwa mkombozi katika familia. Lakini mama yangu, nimekuja kuambulia maumivu.
Atakuja kukuletea nzi hapo yule mtoto yule unajua anakuja huko anaiba huko anakaba huko kama hivyo jana shaona hapo kazingua hapa. Na ushangaa ulipozingua jana huko. Pengine majirani hapa hapa mtaani watakuja hapa hapa kutuletea ugeni.
Geni kabisa yani
Wataletea ugeni hapa ujue. Sema yule pale mtoto umeona yule? Mimi namfanyia session zake na mtu mmoja anakuja kuzungumza naye makavu, utakuja kuona dogo. Wallahi ninavyokuambia.
Efa kwanza ni besi figi baba.
Unakutaga sigara, unakutaga bange tu.
Ah, hizi nimetoka kule kwetu baba, kule Chuga kule Mamtoni kule.
Angalia sigara usikimbilie chooni. Sasa wewe dogo wangu unasema tunamfanyia ile mtoto mdogo kama yule pale. Wewe mwenyewe unavyoona. Basi wewe tunamjadili kama hivyo anakuja na kufoka foka vichenje vyako. Wewe unamchekea chekea kila wakati naye chuga sije vipi?
Unajua nini baba? Baba siongei sana kwa sababu unajua huku ndo mitaa kwa maskani ya kwa nini tunaelewa tena.
Ndio.
Ila ndo hivyo kaka, umenikaribisha hapa ni yani babu kula kwanza hizo Arifu. Unajua nimetoka Chuga kule yani ndo kama hivyo umenipokea nini sasa lazima na mimi ni mstaarabu nikija kuonesha ukakti wangu hapa hivi kila kitu kitajaribika.
Ah. Ah.
Hizi pigo nazo leta hizi.
Ah.
Iko siku kwa siku baba atakuja kupiga kule afu akaja akachimba hapa mtu tukaletewa hizi za kutosha.
Ah, hiyo muhimu.
Umeelewa?
Ndio maana yake.
Inabidi yani tufanye mpango yani tumkazie tupate kujua tunafanya vipi yani.
Ah, yule pale mimi si mkongwe. Watu kama wale pale wakija sisi tunajua jinsi gani ya kuwafanya. Ila labda wewe kwa peke yako unaweza kaja hapa kaja kukuyeyusha. Usimchukulie poa ujue.
Malengo yangu na matarajio yangu na ndoto yangu ilikuwa baada tu ya kurudi katika mafunzo yangu, nilikuwa na imani kubwa ningepokea taarifa nzuri na habari nzuri za kuvutia kuhusu ajira. Lakini taarifa hii mama yangu ilikuwa ni ngumu sana kuja kukwambia kwamba ile ndoto yangu mama yangu imefutika.
Hiyo sio sababu mwanangu. Hiyo ndio sababu mpaka ujitoe uhai. Kwa nini wewe peke yako babangu? Eh? Mbona ni wengi tu baba. Ni wengi sana wanafeli, sio peke yako, na hawachukui maamuzi magumu kama ya kwako mwanangu. Eh? Hivyo ni vitu vya kawaida sana baba. Mwanangu, jeshi sio ajira baba. Jeshi ni mafunzo tu. Wanakwenda watu wanaenda kujifunza. Baba, wanajifunza vitu vingi, na hakuna ajira yoyote baba inayosaini kifo. Hakuna. Ila ni fursa. Kama umekwenda mwanangu, umefanya vizuri, serikali imekuona, basi lazima watakupa ajira, huwezi ukarudi hivyo hivyo. Umenielewa babangu eh? Umesikia mwanangu? Tulia. Tujipange na maisha mengine. Hii sio riziki yako baba. Ingekuwa riziki yako ungepata. Umenielewa babangu eh?
Nimekuelewa mama yangu.
Waka mkubwa sema nini? Yaani hapa leo nimekuja mdogo wako mbwa kama unavyonijua sinaga unyonge. Yaani hapa leo sherehe, vibe kama lote zitawashwa, zitavutwa. Hapo kati hapo nimekutana na bi mkubwa mmoja hivi. Kaingia kwenye harakati zangu. Oa, nimemtia bonge la roba, hajakaa sawa. Nimelichomoa, bi mkubwa katatua mapepe. Si unajua? Huku na huku bi mkubwa yule hajakaa sawa, nimempukutisha kila kitu. Pochi nini? Sema pochi sijaja nalo kutokana na mazingira yenyewe jau. Pochi lenyewe halina kitu chochote mshikaji wangu. Nimelitupilia mbali. Sema nimekuja na zaga ili hapa ili. Sio iPhone, sio Samsung, sio nini kwa mkubwa wewe. Angalia ujue tunafanyaje ili hapa tu ili tuishi. Angalia kwanza hilo tambo hilo la kwenda. Lina kila kitu kama mkubwa hilo sijatoa chochote. Hapo unapoona unaona hiyo mistake hiyo. Hiyo katika kumbananisha bi mkubwa.
Wewe unauza.
Kama mlivyoniamuru nipande mti huu, mabibi na mababu, mizimu ya kwetu, na mimi nilitekeleza, nimefanya hivyo. Sasa basi, leo nimekuja mbele ya mti huu kwa kumuombea mwanangu kipenzi, mjukuu wenu, damu yenu, ili apate mume aliyekuwa bora, mume aliyekuwa sahihi. Najua mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Naomba ombi langu mlipokee. Mumfanye mwanangu apendwe na amuone mume aliyekuwa sahihi katika maisha yake. Najua anapendwa na wengi, lakini mizimu, muonyesheni mume aliyekuwa bora atakayemfaa katika maisha yake. Sawa. Sawa. Ombi langu ni hilo. Mizimu, naomba mnisaidie nitekelezee hilo. Asante.
Hilo vika mkubwa, angalia tunafanyaje watu tuishi hapa wadogo zako. Si unajua tena kinyonge hapa wenyewe kwanza na arosto kama zote.
Kwa hiyo unaiba huko sema kwenda kuuza vitu vyako vya wizi ndio umeona hapa maskani au si? Hii kesi ujue hizo kutuletea nzi hapa hizi. Simu zako ndio kuchukua huko simu ndio kutuletea sisi ndio kuuza uza hapa. Shika simu yako. Shika simu yako.
Kamkubwa kumbe nawe dharau tu, kumbe hamna lolote kamkubwa, na hapo nilikuchukulia kamkubwa kumbe nawe zesheni dakika za mwisho. Poa. Wewe na huyu mtoto huyu chuga huyu.
Sema baridi. Mimi ndo mbwa. Maskani zote na kanyaga. Alafu mimi nilikuchukulia askari kumbe hamna lolote. Kisha kukuta vyeo kakubwa. Sema poa. Haikatai, afu hauni na masela. Yaani wewe nitakufurahisha maskani yote. Wewe usumbui. Nitakusomea kesi hapa hapa maskani. Maskani zote mimi natimba afu baridi na kichafua. Hakuna mbwa yote anayosumbua. Mimi ndo mtoto mbwa. Wewe sio kuongea maneno kama kwa mtoto wa kike kama huyo anaongea ongea tarabu mtoto huyu unaona. Wewe poa. Mimi nitakuonyesha wewe.
Nyeupe.
Hiyo nyeupe mimi kwangu mimi ndo I like kama mkubwa. Baridi.
Neema,
Abe mama.
mimi natoka kidogo. Naenda hapo magengeni. Nimeacha mboga jikoni.
Sawa.
Sasa ninavyokujua wewe ukianza kuchezea simu hapo, usiniunguzie mboga, sawa? Unaona hali ya hewa hii. Nimeacha nguo kwenye kamba. Mvua ikianza kunyesha tu unianulie.
Karibu.
Ha, wifi.
Hey, wifi. Wifi.
Wow, wifi yangu. Aisee, karibu.
Asante.
Sio kwa kupendeza huko.
Wifi yangu umeanza. Karibu. Asante. Hapa panatosha.
Za siku wifi yangu.
Nzuri. Umenenepa wifi yangu.
Si unajua tena mjini. Sasa wifi yangu, nikuombe samani kidogo. Maana ndo nilikuwa natoka nimepigiwa simu mara moja, naenda hapo magengeni mara moja. Sasa hivi narudi, sichelewi.
Na hamna shida, nipo tu hapa.
Neema, mpe soda shangazi yako.
Abe mama.
Nakuja sasa hivi.
Aya, sawa.
Naenda hapo mara moja.
Aya.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.